Katika mfuko wetu. Sasa kabla yote, kama tunavyojua, kwanza namna gani mfuko wetu wa hifadhi ya jamii umekuwa ni moja ya taasisi bora ambazo zinafanya vizuri sana. Zinafanya vizuri sana hapa Zanzibar kwa kuwa ni taasisi ambayo inatoa ubunifu, lakini taasisi ambayo imekuwa inatafsiri maono ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ilani ya Chama cha Mapinduzi katika vitendo. Mnafahamu fika kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipotangaza ongezeko la kima cha chini cha pensheni kutoka 90,000 mpaka 180,000, 100%. Lakini sera ile tulipokuwa tumeitoa, labda lengo lilikuwa ni wengi tukaanza kutekeleza serikalini, lakini mkurugenzi mwendeshaji alisimama hima kuhakikisha kwamba wapo ambao wanapokea pensheni serikalini, lakini kuna watu ambao wanapokea pensheni ya kima cha chini hapa ZSSF. Ni namna gani ambapo tutaweza tukaitranslate tukaiextend mpaka kwenye mfuko wetu? Na kiukweli hatujachukua muda mrefu, alisimamia mwenyekiti, na kushukuru mlisimamia kwa ajili ya kufanya tour. Maanake katika hali ya kawaida ingechukua sijui miezi mingapi. Kamwambia MD sasa inakuwaje? Asema no, tutafanya katika the quickest way possible, na hili limefanikiwa. Kwa hivyo sasa hivi ongezeko hili la pensheni ya wastaafu wa serikali ambao sio tu ambao wanalipwa na serikali kupitia Ofisi ya Rais fedha kupitia mfuko mkuu, lakini vile vile hadi kwenye mfuko wetu huu. Na hii ingawa kidogo tulichelewa kwa mwezi mmoja nadhani au miwili, lakini tulilipa na area. Kwa hivyo hakuna kilichokuwa kimekosekana. Na katika jambo ambalo sikuwahi kusikia malalamiko, yani watu hawakupanic kwenye hili, ni jambo hili. Katika hali ya kawaida pengine tungekuwa tumechukua muda, tumechelewa, basi ungesikia malalamiko ya watu, lakini alhamdulillah wamesimamia vizuri na hili limekwenda vizuri. Lakini tumekuwa na Mheshimiwa Rais vile vile alikuwa na sera ya kufanya sasa kuwa na fao la wanaoumia kazini. Kama mnavyojua wenzetu Tanzania bara tunayo Workers Compensation Fund. Wao wana mfuko kabisa maalum ya watu ya wanaoumia kazini. Lakini na hili mwenyekiti, tutakushukuru kwa mara nyingine tena kwamba mlisimamia, management ilihakikisha kwamba na hili lenyewe tunalifanyia kazi, na sasa hivi tunaona maana ile ni mwongozo namna gani tunaweza tukaondosha changamoto ambazo zilizokuwepo. Mara nyingine kweli kumekuwa kuna baadhi ya bodi imekuwa ndio inakuwa ndio kichocheo kikubwa cha changamoto baina management na wafanyakazi. Utakuta mara nyingine mwenyekiti wewe unakuwa una sio mwenyekiti wewe, mfano tu sio mwenyekiti wewe, anakuwa kuna watu ndio wanakuwa wewe ndio kimbilio lako against management, au wajumbe wa bodi. Sasa mnaanza kugawana, wengine wako katika kundi hili, wengine katika kundi hili. Hatutaifikisha pazuri taasisi yetu hii, mfuko wetu hii. Na huu ni mfuko ambao una dhamana kubwa, kwa maana hiyo hiyo dhamana ambayo mfuko inayo imekuwa vested strategically upon you kwa kutoa mwongozo. Kwa hiyo tuone namna gani tunaweza tukasaidiana tukatoa mwongozo kwenye hili miongozo ya kimkakati. Mimi nakushukuru mwenyekiti wa bodi. So far wakati unaingia katika kipindi chako cha pili, tulipokuwa tumepeleka proposal, Mheshimiwa Rais kwanza hajachukua muda, lakini la pili hajaquery about your extension. Kwa hiyo uone kwamba ni imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwamba tumeweza kuiongoza taasisi yetu vizuri. Kwa maana hiyo sasa, na hili linakuwa extended kwenu wajumbe wa bodi, kwamba tushirikiane na mwenyekiti, na uzuri kwamba mko wengi wepya, lakini kwa sababu mwenyekiti tayari ameshafanya muda kipindi kilichopita, kwa hivyo unakuwa unajua namna gani hii taasisi yake. Mimi binafsi kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana. Tunaona sasa hivi tunakwenda, lakini bado kuna kundi kubwa inawezekana la watu ambao hususan kutoka sekta binafsi bado hawajakuwa na mwamko hasa wa kuona kwamba lazima hili ni takwa la kisheria.
Ni lazima wajiunge na mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa kwa upande wenu vile vile, much as mnakuwa na strategic objective, lakini kwa upande wenu vile vile mtakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, kwamba tunajua private sector inaendelea kukua hapa Zanzibar, hususan kupitia sekta ya utalii, lakini tumekuwa kidogo kuna changamoto ya wasimamizi huko katika sekta ya utalii, private sector particularly, kuona kwamba sio lazima. Hapana, hili ni takwa la lazima as long as unafanya kazi zako hapa Zanzibar. Vipi tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanachama ama wafanyakazi wao wanakuwa ni sehemu ya wanachama kwa maslahi ya wale wafanyakazi. Changamoto hiyo tumekuwa tunaiona. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tutakuwa ni sehemu ya kuona kwamba angalau tutaona kwamba hapa tulipo tuna zaidi ya labda 3,000, vipi tunakwenda, tutajipima namna gani tunakwenda katika kuona kwamba ongezeko kunakuwa kuna ongezeko la wanachama. Lakini vile vile tunahitaji ubunifu katika ZSSF, ubunifu, matumizi ya teknolojia ya kisasa. Kunakuwa kuna investment kubwa zinakuwa zinafanyika. Vile unakuja namwambia MD siku hizi hapa mbona pamepwaya pwaya, sio kwa maana ya kupwaya kwamba watu sio wengi, lakini kweli kwa sababu tumefungua maeneo mengine ya kutoa huduma za ZSSF, lakini hasa hasa kutoa huduma kwa kupitia njia za kidijitali inasababisha sio lazima mtu physically awe anakuja mwenyewe hapa. Hiyo pia inafanya sasa wanaofanya kazi zao waendelee kufanya kazi zao bila ya kuwa interrupted, lakini kutoa huduma kwa njia za kidijitali kwa muda mfupi sana. Sasa hivi katika eneo moja ambalo ZSSF imefanikiwa kiasi kikubwa ni utoaji wa mafao. Sasa hivi kutokana tu na investment kwenye maeneo ya kidijitali kwamba hata mtu anapokuwa tayari ameshastaafu taarifa zake zipo, basi inachukua kipindi kichache, nadhani less than 2 weeks tayari mtu ameshapata mafao yake. Kwa hivyo hili fanikio kubwa. Zamani unaweza unasikia tu malalamiko, mtu kakaa miezi 6, mwaka mzima anafuatilia mafao yake bado hajayapata, faili liko hapa, faili liko pale, lakini tunaona sasa hivi masuala mengi yamekuwa yamerahisika kutokana na investment.
Lakini kama mlimsikia Mheshimiwa Waziri wakati anazindua alizungumza kuhusiana na kuongezeka minimum pension na kutoa mafao mapya. Kwa hili jambo tumelianzisha, lakini ili liweze kuendelea, bodi hii lazima tuangalie ule ubunifu katika uwekezaji lazima ukuwepo. Na siku zote mimi huwa tunakumbushana tu ndani mo siku zote, especially katika uwekezaji, kinachochangiwa mtu anachangia maximum 20% 21%, lakini akirejeshewa kwa mwezi harejeshewi chini ya 36% ya kile alichokuwa anachangia. Kwa hiyo utakuta hapo sisi tuna deni siku zote katika kurejesha sisi katika mafao, katika pension, sisi kinakuwa ni zaidi ya kile mtu alichochangia. Kwa hiyo sisi jukumu letu sisi kuendelea kukizalisha kile kilichochangiwa ili faida tuweze kushare na.